Bwana Yesu apewe sifa. Nimeona klipu ya Sheikh Mwaipopo akilalamika kwenye vyombo vya habari kwamba wameona wapi padri akitumbuliwa. Mwaipopo alitakiwa ajikite kwenye hoja iliyomfanya aite vyombo vya habari. Hauwezi ukafananisha misingi ya Kristo na dini nyingine. Namba moja, huwezi ukafananisha misingi ya Roman Catholic, ya Kipentekoste, ya Waluteri, ya Anglikana, ya Kisabato na dini nyingine. Huwezi. Wakristo tumefundwa kwenye misingi, kwenye kanuni. Umeelewa? Tumefundwa, tunazingatia misingi. Huwezi ukakompeni kati ya misingi ya ndugu zangu Waislamu baadhi yao pamoja na Wakristo, ni vitu vitu tofauti. Wakristo hatuna misingi ya kuoa wake wengi, namba moja. Ndio maana hatupati nafasi tukiwa ndani ya utawala huo, umepata vizuri, kupata mashambulizi. Lakini Mkristo aliyemjua Kristo kabla hajaokoka, kuna maisha uliyapitia. Ni Wakristo wengi, wachungaji wengi, maaskofu wengi wana watoto nje ya ndoa ambao waliwapata kabla ya kuokoka, waliwapata kabla hawajasimikwa kwa watumishi wa Mungu. Kwa hiyo dhambi zile au makosa yale ya miaka ile hayawezi kutumika sasa kuja kumhukumu mchungaji Mashimo kwenye utawala wa sasa akiwa mchungaji. Ni tofauti na ndugu zangu Waislamu. Misingi yenu iko wazi, inamruhusu mwanaume kuwa na wanawake wanne. Misingi imeshaijenga. Sasa na mwanaume wa Kiislamu mara nyingi ninachoamini, mmepata vizuri, ili mwanamke amuoe ni lazima pia wakutane, waonane kimwili, na ndio maana yanatokea haya. Lakini vile vile kosa alichokifanya Sheikh Walidi sio kwamba yeye ni mtu wa kwanza kuwa na watoto nje. Kilichofanyika mara nyingi viongozi wanadharau kusikiza wananchi. Viongozi wengi wa dini hata kwenye Ukristo iko hivyo. Kuna malalamiko mengi hawapendi kuyasikiliza. Wanapoenda kulalamika wananchi, waumini, kwa viongozi wakubwa, hawatoi nafasi ya kusikiliza, wanawapuuza, ambao madhara yake sasa ni haya yanayotokea ya Bella. Bella mimi nimezungumza naye, huyo dada mimi nimezungumza naye juzi kwa tarehe 21 usiku kwa majira ya saa 5 saa 6, nimeongea naye sana kwa urefu. Nilipozungumza naye Bella, nimepata vizuri, akaniambia alionieleza. Nimepata, nikachukua hatua kumtafuta mufti, shehe mkuu, kampigia simu mufti ili kumweleza. Nimepata vizuri. Sasa Mwaipopo hapasi kutumia mfano wa mapadri, maaskofu akauweka kwenye Uislamu, kwa sababu Uislamu una misingi yake, na moja ya misingi ya Uislamu hauruhusu kumwadhibu mtu pasipo kusikia upande mwingine. Inavyosemekana Sheikh Walidi yeye amekiri kumtambua yule mwanamke, inavyosemekana, sina uhakika. Mmepata vizuri? Kwa hiyo Sheikh Mwaipopo anapokuwa anazungumza vyombo vya habari asitake kulinganisha misingi imara ya Kikristo ifanane ya Kiislamu. Miko ya utumishi huwezi, sababu tunavyoviamini wa Kristo Waislamu hamviamini. Kwa hiyo mapadri wana misingi imara, lakini hata mapadri wakikosea tuna ushahidi mwingi. Mapadri wengi walivuliwa nafasi zao, wako maaskofu wengi wamevuliwa wasifa zao, wako wachungaji wengi walivuliwa ule wasifa ambao walipana makanisa yao. Kwa hatuwezi kukompea Uislamu na Ukristo. Yaani Uislamu na Ukristo ni sawa na magharibi na mashariki, kaskazini na kusini, ni mbali sana, hatuwezi kukompea. Kwa hiyo Sheikh Mwaipopo, unapoamua kushughulika na jambo la Kiislamu, huna sababu ya kutumia mifano ya Kristo, kwa sababu hatuingiliani, hatuendani kwenye jambo lolote, hatuingiliani wala hatuendani, ijapokuwa sisi sote ni wana wa Adamu. Jambo kubwa na kosa kubwa linalofanywa na viongozi wa dini pande zote kwenye Uislamu na Ukristo, hampendi kuwasikiliza waumini, hampendi kupokea malalamiko ya waumini na kuyasikiliza. Badala yake mnaanza kulindana, mnaanza kubebana na kubeza. Sasa na mwisho wake madhara ndio haya alichofanya Bella, madhara ya Bella, na Bella ana makosa kwa sababu hajasikilizwa. Anasema BAKWATA alienda kwa mufti Melo, alihangaika sana, hakupata majibu. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuweza kumlaumu Bella kwamba Bella amekosea, ijapokuwa kosa la Walidi Mezuri sio kwamba hakuna mtu mwingine askofu ambaye ana mtoto. Wako baadhi ya mapadri na watoto Melo vizuri, wako maaskofu na watoto, wako wachungaji wana watoto nje ya wake zao, wapo, lakini wanatekeleza, wanatunza familia zao, wanatunza watoto wao. Ndio maana nafasi ya malalamiko hayaonekani na wala hawawatishi wazazi wenzao. Ndio maana Ukristo kuna mambo mengi hayaonekani. Mapadri wanajua, wachungaji wanajua, maaskofu wanajua. Kwa hiyo Sheikh Mwaipopo, usikompee Ukristo na Uislamu, tuna misingi Mela vizuri. Na ukizaa ndani ya nje ya ndoa, mela vizuri, hakuna mtoto haramu. Huyo ni mtoto wako, mhudumie, mbebe, mlee. Sasa mume mwanamke kama umezaa naye, tekeleza tu wajibu wako, tunza mtoto, lea mtoto, maadamu ni wa kwako, na unaamini ni wa kwako, na unakiri ni wa kwako, na hakuna mgogoro wote ambao umekutokea kabla ya hapo. Mungu awabariki. Naitwa mchungaji wa taifa. Mimi ni mchungaji wa dini zote. Sasa mchungaji wa taifa na Waislamu nitawachunga, Wakristo nitawachunga, Wasabato nitawachunga, na nitachunga hata wapagani. Mimi ni mchungaji wa taifa, sina dini.